Karibu sana kwenye chumba cha Mwari, wakati ndio sasa, na leo nataka nizungumze kitu kimoja. Mara zote huwa napenda kuwaambia watu hapa, tena hasa wanawake waliojaliwa kupata ndoa, Mwenyezi Mungu kawajalia, wapo kwenye ndoa zao, haijalishi upo ndani ni wiki, wiki mbili, sijui mwezi, wewe ndio mke tena, ndio ushakuwa mke yani wewe ndio mke wake, yani hata iweje, yani wewe ndio mke wake. Kwa hiyo hao wengine wote, yani wewe acha aende azunguke, mwisho wa siku anasema kuku atarudi kwenye banda lake.
Anarudi nyumbani. Mm.
Sasa hivi ukipita huko kwenye mitandao ya kijamii utaona kile kinachoendelea kumhusu Haji Manara na mkewe wa pili. Mara sijui kamtoroka.
Eh, eh.
Bibia yule ukiangalia kwenye akaunti yake kwanza amemunfollow.
Eh.
Asante.
Alafu pia kafuta zile picha zote ambazo alipiga yeye na mumewe Bwana Haji Manara.
Makubwa jongo. Mumewe makubwa. Sikaolewa juzi juzi tu mke wa pili.
Sasa jamani, unakumbuka pia niliwahi kukwambia ule, unakumbuka pia niliwahi kuambia jambo Unakumbuka Sasa jamani, unajua tunaposema ndoa ni taasisi.
Eh. Yalikuwa hayo. Nyie nakumbuka shoga.
Ndoa sio mchezo wa kuigiza.
Ndio.
Ndoa sio mchezo wa maonyesho kwamba watu waone kwamba na wewe umeolewa.
Mm.
Unapokwenda ndoani jua kuna tamu na chungu. Eti usikae kusema oh, mimi nasubiri kwanza eti pengine umri uende nisikutane na changamoto.
Ndio.
Hata ukiolewa na miaka 56,
Mwenzangu, mwenzangu,
Utakutana nazo tu.
changamoto za kwenye ndoa zipo, utakutana nazo.
pale pale unazikuta mama zimesimama ngii.
Naam.
Mm.
Sasa basi, katika yote yanayoendelea, mimi leo asubuhi kwenye pitapita yangu nikapita kwenye ukurasa wa Bwana Haji Manara pale, nikakutana na ujumbe
Eh?
Mhm.
Asante mama, lete maneno.
ujumbe mzito kamwandikia mkewe bi mkubwa yule
Ehe.
Eh?
Bibi Ruby.
Eh.
Mhm.
Kwanza akielezea ile kwanza, leo tarehe 10 ni anniversary ya mahusiano yao tangu walivyoanza, yapata miaka 7.
Mm.
Walikutana kwa mara ya kwanza Dubai.
Hatari.
Sio, unanielewa vizuri?
Eh.
Eh?
Bibi akiwa na shughuli zake kaenda kutembea.
Nyie.
Mhm.
Sio, unanielewa? Baada ya hapo akamuelezea mkewe zile tabia zake, sifa zake, ucheshi wake, upole wake, kuwaheshimu watu, kuishi vizuri na watu.
We.
Sio, unanielewa vizuri?
Ndio.
Ndio.
Lakini kingine akaja kusema, mke wangu wewe ushamba hauna.
Ah.
Eh.
Pasipoti yako nikiangalia wewe imejaa mihuri mama, imechafuka.
Imechafuka. Imechafuka.
Ah, ah.
Sasa kuna wanawake wengine wakishaolewa ulimbukeni ndio unakwenda kuwasumbua.
Sasa kwa mpiga vijembe.
Tulia.
Eh.
Anapiga vijembe, mimi sijui, mimi ninachojua ni sifa anampa mkewe kwamba mke wake ushamba,
Makubwa jongo.
Hana.
sio unampeleka Dubai, anafika kule shaga shaga, akipata majitu mengine tena asahau kama ana mume bibi.
Eh. Eh. Shoko hiyo message senti tena kwa mke wa pili huyu aliyemwamfollow.
Lakini anasema mimi sijui kama ndio nanili.
Hasi wakubwa tena tunajiongeza.
Kwa hiyo kamwambia kama mke kapata, lakini
Eh. Eh.
Asante.
pia kamuomba samahani, kamuomba radhi. Anasema angekuwa na uwezo angemnunulia ndege, lakini kwa kuwa uwezo hana, basi atatafuta tu, atamnunulia hata mkufu wenye kito cha Tanzanite.
Eh.
Si unanielewa vizuri?
Nyie nani kama Haji
Ehe.
Ai.
Hakuna.
Manara?
Na hapo hii nataka wewe mwanamke ambaye upo kwenye ndoa, huenda ikawa mumeo anachepuka, huenda ikawa hata yule mchepuko mama aishi kukupigia simu, kujitapa kwamba yeye ndio yeye anakuchukulia mumeo.
Lete maneno.
Bibi wewe muache, lakini wewe si ndio mke?
Mm, mm,
Ndio.
Wewe si ndio mke, unajijua mke umeolewa.
ndio, ndio.
Sema sawa, haina shida, lakini mwisho wa siku analala wapi?
Kwako atarejea
Hapo chacha.
Hata kama koko akikaa wiki, mwisho wa siku anarejea wapi?
kwako.
Hapo chacha.
Nyumbani kwako.
Kwa mke wake.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke, kama unapitia changamoto za namna hiyo, we wala aka usijitie magharibi ya roho.
Relax.
Kula vizuri.
Mm.
Kama ulikuwa unakula kutwa mara 3, basi sasa hivi anza kula kutwa mara 5.
Ai, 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 ai.
Kama ulikuwa unalala mara 2, basi anza kulala kutwa mara 7
Somo utanilipia jimu. Ai, ai, ai.
Ah.
ili ngozi ipate kunawirika.
Mistaki jamani.
Yule bwana kila akirudi akuone mpya.
Eh.
Nyie.
Si unanielewa vizuri? Sasa na atakuomba msamaha, wewe mwenyewe wamtizama tu. Wewe wala hata usianze kukamtolea maneno ya karaha,
Mm.
Ah ah.
ukamchamba, ukamchambua. Fanya kama alivyofanya Bi Ruby. Alafu mume ataomba
Eh.
Ndio.
msamaha kama Haji Manara.
Oyo.
Sasa na nyie mnaopapikia ndoa alafu hamziwezi, mkizani mnakwenda huko kwepesi.
Ndio. Eh. Ai, ai, ai.
Kaeni kwa kutoa, tuko kuolewa, nataka ukiweza. Haya, ukiweza umeenda uwezi.
Eh.
Unaanza kupaparika. Ushamba umekujaa.
Mwenzangu, mwenzangu.
Unapelekwa Zanzibari tu, waona maji yale wapaparika.
Nyie, nyie.
Nini unataka kuwaka samaki, unataka uogelee, unaweza?
Makubwa jongo.
Hawezi, hawezi.
Acheni ushamba na nyie wanawake.
Ai, ai, ai.
Pelekwa Dubai unamkimbia mume uachi.
Ai.
Mimi nimemaliza jamani, na tumemaliza hivyo Mamamia.
Ai.
Naitwa Yusta Msowoya, Somo mwenye mwili wake, jicho la miraba miwili, kimo cha Hashim Thabiti.
Mie.
Instagram na Facebook napatikana. Naam.
Mashallah. Mtoto ni ente ente.
Kana shida gani mimi?
Gusa unate.
So mshamba mimi.
Mimi naitwa Rita Shwa.
Pasipoti yangu ina mihuri kaa yote.
Mimi sitaki jamani.
Asante.
Na komenti wapi kwa mfano? Na